Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, hayawi hayawi, ila sasa yamekuwa. Kile kitu ambacho watu wengi tulikuwa tunakisubiri kwa hamu, mwisho wa siku kimeachiwa. Si kingine bali ni video ya wimbo mpya wa Diamond featuring Koffi Olomide.
Koffi.
Kitu ambacho kinaitwa Wa.
Wa.
Mpaka sasa hivi tunavyozungumza video ipo kuhewa. Ipo muhewa.
Imeshatoka.
Video ipo kwa hewa.
Kwa wale wapenzi wa mziki wa WCB, mashabiki wa Diamond, wale mashabiki wanaopenda mziki mzuri, video kali, basi imetoka.
Imeshatoka. Na tuko hapa bwana kukuelezea baadhi ya mambo kwa sababu si kidogo tumekuwa ni watu wa kwanza kwanza kuitazama video na tuko hapa kidogo kukuchambulia baadhi ya vitu ambavyo aidha ulikuwa uvifahamu.
Okay.
Kwanza tuanze kwa kumpongeza Director Ken kwa jinsi ambavyo ubunifu wake unazidi kuwa mkubwa kila siku anabadilika.
Kweli. Kila siku anabadilika. Yaani Director Ken ni mtu ambaye sio yule ambaye tumemzoea. Yaani ikija video mpya anabadilika kulingana na video. Kwa maana yake sasa hivi anazidi kuwa bora kiukweli.
Nakubali. Anazidi kuwa bora.
Wale wataalamu wa kuingia chimbo kwanza kuchunguza video akachukua wapi, huenda watafanikiwa wakapata kwamba hii kitu kachukua sehemu fulani. Unajua watu bana, watu wana mambo ni hatari sana. Wachunguza mambo.
Naona video inaanza, Diamond anasema anachukua, anaweka wa.
Wow.
Alafu jamaa anajitokeza kwenye kakona fulani hivi.
Kwenye kona fulani hivi anataja.
Kofia anasema Bosia Mboka.
Unajua walikuwa wanasema kwamba hivi, kuna mwingine niona anasema kwamba hivi huyu jamaa kaimba nini? Mbona sijaelewa alichoimba zaidi ya kutaja majina kama mwalimu wa darasa. Kama nani Koffi?
Nani huyo?
Maana ukija Uncle Sham na anataja kina Babu Tale wakina Boxi Mboka, yani anataja mle majina afu siko Fukama.
Bosia Mboka.
Fukama Diamond Fukama. Kwa hiyo mle kataja taja majina alafu kaimba kidogo. Ndio muziki wao kule unakuwa na ladha kutaja taja majina nini, unakuwa na sound fresh.
Ya, kwa hiyo hapa hapo unaona kabisa Diamond anaanza anachukua anaweka, alafu jamaa akajitokeza. Hapo mimi nimefurahi kwa kweli.
Alivyojitokeza jamaa Bosi Mboka.
Anasema Bosia Mboka. Diamond sijui ni nini.
Alafu arudi kwenye kona tena.
Hapa anarudi zake kwenye kona.
Anasikilizia kipande chake kifike.
By the way, naona location ametumia aina, wamebadilisha badilisha sana mazingira.
Mazingira tofauti tofauti ya sio sehemu moja.
Na hii hapa hivi kidogo inaleta ubora wa video.
Kweli kwenye video yako inaonekana ni sio, alafu ni hapa hapa Bongo.
Ya, si video mwanzo mwisho. Yeah.
Unajua sio kwamba wamesafiri wakaenda nje.
Kwa kumbe tunaweza.
Hapa hapa tunaona bonge la video. Yaani alafu yani location ni director tu akiwa mbunifu akisema tufanye kile kile, hata chumbani tu mnaweza kama tengeneza chumba ikiwa ni kikubwa mna
Location anatengeneza. Nasikia bwana hata zile movie za huko mbele unaweza kukuta nyumba nali movie kali alafu inachezwa kwenye nyumba tu.
Ya nyumba moja tu. Kwa mfano ile nini Titanic ile wanasema kwamba ni swimming pool tu yani ya mshikaji, afu ile meli waliamua kuchezesha tu yani wenyewe wanavyojua wenyewe, afu kaonekana ni bahari.
Mwanzo mwisho.
Umeona? Kwa bana ni ubunifu tu wa director Ken, alichokifanya kimeonekana kweli ni mbunifu, kimekuwa kitu bora.
Kimekuwa kitu kikali sana.
Bonge la video bana.
Diamond humu ndani kaua, wachezaji wameua. Naona walikuwa wamegawanyika. Wakina nilikuwa naona kuna kundi lingine, kuna makundi mawili ambako kuna kundi lile la kina Mose Iyobo ambako wanaonekana wamevua shati.
Okay. Kuna makundi mawili ya.
Wakina Mose Iyobo hawapigi zoezi bwana, vitambi.
Wakina Mzee Yebo ameshajikubali, ameshaamua tu kunenepa na ameshajiacha anenepe hivyo hivyo. Kitu kingine ambacho nakifurahia sana kutoka kwa Diamond ni msanii ambaye anakuwa vile kama dansa. Yaani kwenye video zake anaimba na kucheza, yani mwanzo mwisho.
Anaimba na kudansi.
Yaani maana yake ndo kitu, ni kitu ambacho huenda anakipenda pia.
Ya, unajua pale awali yeye nishagamsikia kwenye interview anasema kwamba alikuwa pia fani yake nyingine ni udansa.
Alikuwa anapenda sana.
Lakini sasa akafikiria kwenye udansa huko akina Mose Iyobo unaweza kweli ukapita hao mpaka ukapata ajira, ukapata kabisa kuajiriwa na mtu fulani bwana, wewe ni hatari.
Taweza kweli? Da. Na mtu akakuamini kwamba ni hatari.
Na wakati kuna kina Msami kina nani wana dance kinoma.
Wakati kuna kina Mose Iyobo, kuna kina Msami.
Kwa hiyo jamaa kuhusiana na issue nzima ya kucheza kwa kweli yuko vizuri.
Yuko vizuri.
Yuko vizuri.
Kabisa.
Na msanii unatakiwa full package.
Wewe umejaza kila kitu, sio kwamba unajua tu kuimba lakini kucheza huwezi. Kwa Diamond maana yake ni mazoezi kama mara yani anafanya anarekodi, akimaliza ndio kwenye mazoezi tena ya kucheza.
Yeah.
Yaani maana yake kama akija kwenye shooting anakuwa na yeye anacheza kama wale madansa wake anavyocheza. Ana kazi eh? Ni hatari sana.
Yeah.
Ndio maana kwa mimi, yani mimi ninaimba na kucheza, alafu wewe style yako ni kazi yako ni kucheza tu jukwani, ukuje unizalilishe, uniaibishe. Sielewana vibaya sana.
Kwa maana kama anafanya kazi ya kuimba, alafu wewe mchezaji tu, alafu uje ukosee style. Ah, tutazinguana. Huwa na mind sana yani. Yaani mimi nafanya vyote viwili, alafu wewe kazi yako tu una dance alafu uje ukosee style. Ah, hapana, inakuwa sio poa.
Inakuwa sio poa, sio? Hapa naona bwana hadi sasa hivi tunavyozungumza, video ina dakika 40 lakini ina views 85,000. Dakika 40, views 85,000. Manake hii ndani ya wani hawa
itakuwa na 100K Kwa manake 40.
point something. Kwa sababu tunaona sasa hivi dakika 40 watu 82.
Na Na audio ilikuwa imetembea sana.
85.
Audio ilikuwa na milioni 2 point kama mbili sasa hivi.
Unaona Naona hapa kuna hadi sasa hivi kuna likes 11.
Ilikuwa imetembea sana.
Watu wanakubali. Dislike 302.
Wakosekanagi hao. Yaani huwa wakosekana ndo ujue umebalance yani vitu unaonekana umebalance, yani kuna watu wote, kuna watu wamenipenda na wengine hawajanipenda. Unakuwa umebalance mambo.
Wakipenda wote.
Wakikupenda wote unaanza kuwa na wasiwasi. Unaweza kavimba lakini huenda ni uwezekano wanafiki. Lakini kama hivyo ukiona kweli kuna watu wengine wanakuta ndo wale wanachukia lakini wanapenda. Mtu anaamua tu kuweka tu dislike lakini ameelewa ngoma. Mshikaji ni mbunifu sana kwenye masuala ya video, yani huwa ni anajitahidi sana.
Yeah, anajitahidi.
Ndio maana
Naona hapa kuna suruali moja hivi nyeupe hapa ameivaa. Si suruali inatisha.
Hiyo suruali ni hatari.
Sijui nani alimvalisha.
Hiyo itakuwa labda bosi ya Mboka alimwambia mtu pia hii ngoma kidogo utapendeza. Lakini ameimudu bana. Nikajua labda itamshinda kucheza lakini kacheza nayo fresh, kaenda nayo.
Naona hapa Koffi kumbe alipiga bonge la suti pia.
Yeah, of course walimbadilisha bana, akasema bosi em kidogo na wewe utakuwa tupie fukama. Fukama, Diamond fukama. Piga kidogo.
Hapa naona comment za waja hapa ni nyingi kwa kweli. Hadi sasa hivi kuna comment zaidi ya 3400. Huyu hapa anasema kwamba I don't understand the language but Diamond Platnumz is my favorite African artist. Kwamba bwana mimi sifahamu lugha, lakini Diamond ni moja kati ya msanii wangu pendwa ambaye nampenda 100%.
Unachokiimba.
Kuna sasa kwamba this guy done made the whole of Africa proud. Kwamba bwana Diamond anafanya kidogo wa Afrika Wajivunie.
wajivunie. Okay.
Kwa sababu kwamba if you are not from Tanzania and you still love their music, drop your like. Huyu hapa anasema kwamba kama wewe sio Mtanzania bado unakipenda kile ambacho unakifanya, basi piga like.
Sio Mtanzania na unapenda muziki wa Tanzania, Okay.
Kwa sababu kwamba kile kwa Diamond Platnumz ana maana gani huyo?
Kile si like.
Au like, okay. Unaweza sasa kwamba wow. Kwa sababu kwamba kama unapenda Diamond basi gonga like hapa. Hivi like wanazipelekaga wapi?
Ila waone kama kweli wanapenda.
Huyo sasa kwamba Diamond will always be the best in African. Who agrees with me? Alafu like za makopakopa hapa.
Wanamkubali.
Like kwa mopao. Kwa sababu kwamba don't ever compare Diamond with some random artist from Africa. This guy is a whole another level. Kuna mwenye anasema kwamba for wherever might watch this video 30 years later, just knows, anasema Diamond was a best. Kuna sasa kwamba Diamond Platnumz ndo msanii tishio kubwa kwa hapa Afrika na ndio tunaenda huko Marekani mwaka kesho, ndipo hao wazungu watajua hawajui. Weka like kwa Simba hapa.